Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Kwa sasa hivi hapa Tanzania mahitaji ya vyombo vya nyumbani yameongezeka haraka sana. Kuna mahitaji ya aina nyingi za vyombo vya nyumbani kwa ajili ya wateja wa kipato cha kati na kipato cha juu pia. Mahitaji ya vyombo ni kama ifuatavyo: vyombo vya kulia chakula, vyombo vya chai, vyombo vya sherehe, vyombo vya kupikia, vyombo vya kuhifadhi chakula, vyombo kwa ajili ya vinywaji na kadhalika. Kabla hujaenda mbali na wazo la kuanzisha duka la vyombo, inabidi uwe na majibu ya maswali ya msingi kuhusu hiyo biashara. Biashara ya vyombo ina changamoto nyingi ukilinganisha na biashara nyingine. Kwa kuwa biashara ya vyombo ina changamoto nyingi, unashauriwa uanze polepole kulijaribu soko. Usianze kwa nguvu bila ya kuwa na uhakika wa hali ya soko unayotaka kufanya biashara. Anza kuuza vyombo kidogo kidogo kwa wateja ambao unawalenga ili ufahamu mwitikio wao kwa biashara yako. Hakikisha unatengeneza kundi maalum la wateja ambao watakuunga mkono wakati utakapoanza biashara kubwa ya vyombo vya nyumbani. Ikiwezekana, fanya haya majaribio kwa muda usiopungua miezi 6 kusudi upate uhakika kuwa unaweza kufanya biashara ambayo itakuwa endelevu. Sasa hebu tuangalie fursa za kufanya biashara. Jaribu kuona kama kuna fursa ya kufanya biashara ya vyombo vya nyumbani. Sasa basi, utafahamu vipi kama kuna fursa ya kufanya biashara ya vyombo vya nyumbani? Katika video hii nitakueleza jinsi ya kutambua changamoto ambazo huwapata wateja wa biashara za vyombo vya nyumbani, ambazo unaweza kuzigeuza kuwa fursa ya kuanzisha biashara ya vyombo vya nyumbani. Hebu tuangalie changamoto ambazo zinaweza kugeuzwa kuwa fursa ya kufanya biashara ya vyombo vya nyumbani. Fursa ya kufanya biashara ya vyombo vya nyumbani hujulikana kwa kuangalia changamoto ambazo wanakumbana nazo wateja. Unachotakiwa kufanya ni kuzichunguza kwa makini changamoto za wateja wa vyombo vya nyumbani na kuzigeuza kuwa fursa ya kuanzisha biashara. Kuna changamoto nyingi za wateja wa vyombo vya nyumbani na baadhi ya hizo changamoto ni kama zifuatazo. Namba 1, eneo linalohusika hakuna kabisa duka la vyombo vya nyumbani. Namba 2, eneo linalohusika hakuna duka la aina ya vyombo unalotaka kuanzisha. Namba 3, kwenye biashara ya mitandaoni hakuna anayeuza aina ya vyombo ambavyo wewe unataka kuanzisha. Namba 4, eneo lina duka la vyombo vya nyumbani lakini ubora wa vyombo haukidhi matakwa ya wateja. Namba 5, eneo lina duka la vyombo vya nyumbani lakini huduma kwa wateja sio nzuri. Na namba 6, eneo lina duka la vyombo lakini bei za vyumba eneo lina duka la vyombo vya nyumbani lakini bei za bidhaa hazilingani na uwezo wa wateja. Ukishajiridhisha kuwa baadhi ya hizo changamoto unaweza kuzigeuza kuwa fursa, basi sasa unaweza kujipanga kuanzisha biashara ya duka la vyombo vya nyumbani. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu 15 unapoanzisha biashara ya vyombo vya nyumbani. Kama wewe unataka kuanzisha biashara ya duka la vyombo vya nyumbani lenye mafanikio, basi ni muhimu utekeleze mambo muhimu 15 kama ifuatavyo. Namba 1 ni uchaguzi wa aina ya duka la vyombo la nyumbani. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya duka la vyombo vya nyumbani ambalo unataka kuanzisha. Aina ya maduka ya vyombo vya nyumbani yako kama ifuatavyo. Kuna vyombo vya chakula, vyombo vya vinywaji, vyombo vya kupikia, vyombo vya kuuza kwa ajili ya biashara ya jumla na kadhalika. Namba 2, chagua aina ya wateja utakaowahudumia. Ni vizuri uchague aina ya wateja ambao utakaowahudumia na Kati ya hao ni wale labda wenye kipato cha juu, cha kati au hata kipato cha kawaida. Namba 3 ni uchaguzi wa eneo zuri la kufanya biashara ya vyombo vya nyumbani. Chagua eneo zuri la duka la vyombo vya nyumbani ambapo utapata wateja wengi. Eneo liwe karibu na mkusanyiko wa maduka mengi kama vile sokoni, stendi ya mabasi au eneo lenye ofisi nyingi za serikali au binafsi na kadhalika. Namba 4, uchaguzi wa aina ya vyombo ambavyo vyenye mvuto kwa wateja. Chagua aina ya vyombo ambavyo viko kwenye fashion na vina mvuto mkubwa kwa wateja uliochagua kama tulivyokwishaeleza hapo juu. Namba 5 ni upangaji wa vyombo dukani. Amua utakavyopanga vyombo dukani kwako ili kuvutia wateja. Panga vyombo dukani kwako kwa unadhifu mkubwa sana. Namba 6 ni upangaji wa bei zenye mvuto. Panga bei za vyombo zenye mvuto kwa wateja, zisiwe za juu hivyo kufukuza wateja, au za chini sana ambazo zitasababisha upate hasara. Namba 7 ni ufungaji wa vifurushi vya vyombo. Funga vyombo kwenye vifurushi vyenye mvuto kwa wateja, visiwe vikubwa sana au vidogo sana, viwe vya ukubwa wa wastani. Namba 8 ni ununuzi wa vyombo kwa ujumla. Chagua sehemu utakaponunua vyombo kwenye duka la jumla lenye bei nafuu. Jitahidi kununua bidhaa au vyombo kutoka kwa wakala wakubwa wa vyombo vya nyumbani ili upate bei nafuu. Namba 9 ni unadhifu wa duka la vyombo. Hakikisha duka lako limepambwa vizuri na linaonekana kuwa nadhifu ili kuvutia wateja. Chagua vifaa vya dukani ambavyo ni vizuri, kwa mfano makabati au ya vioo, makasha nadhifu na kadhalika. Namba 10 ni bajeti ya duka la vyombo. Tengeneza bajeti ya duka la vyombo vya nyumbani ambalo litakidhi matakwa ya kifedha ya biashara yako kwa ujumla. Namba 11 ni mtaji wa duka la vyombo vya nyumbani. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa duka lako la vyombo vya nyumbani. Unaweza kuangalia video zangu kuhusu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola. Namba 12 ni utunzaji wa hesabu za duka la vyombo la nyumbani. Weka taratibu nzuri za kuweka hesabu za duka lako la vyombo vya nyumbani. Angalia video zangu zinazohusu uwekaji wa hesabu za biashara kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola. Namba 13 ni wafanyakazi wa duka la vyombo vya nyumbani. Mafanikio ya duka la vyombo vya nyumbani kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi ambao umewaajiri. Ni muhimu kuajiri wafanyakazi wenye elimu nzuri na uzoefu wa kutosha katika biashara ya vyombo vya nyumbani. Duka ni vizuri liwe na mtunza fedha ambaye mwenye elimu ya uzoefu wa kuweka hesabu za biashara. Vile vile duka linatakiwa liwe na afisa wa masoko ambaye mwenye elimu na uzoefu katika mambo ya masoko. Na pia afisa masoko atasaidia kutambulisha na kulitangaza duka la vyombo la nyumbani ili upate wateja wengi. 14 ni matangazo ya duka la vyombo vya nyumbani. Kama unatarajia kuanzisha duka la vyombo vya nyumbani, ni muhimu kulitangaza kusudi kuvutia wateja wengi. Matangazo yanayosaidia kueleza habari muhimu kuhusu duka lako la vyombo vya nyumbani ni muhimu sana. Matangazo mazuri ni yale ambayo yanajenga shauku kutoka kwa wateja watarajiwa kutaka kufika kwenye duka lako la vyombo vya nyumbani. Namba 15 ni mkakati wa mauzo. Ni vizuri utengeneze mkakati wa mauzo wa biashara ya vyombo vya nyumbani.
Mkakati wako wa mauzo unaweza kuhusisha uuzaji vyombo vya nyumbani kwa njia ya mtandao. Mkakati wako unatakiwa uwalenge aina ya wateja uliowachagua. Nafahamu mambo yaliyoelezwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii nikufahamishe jinsi ya kuanzisha biashara ya duka la vyombo vya nyumbani. Vile vile unaweza kujiunga na grupu la wajasiriamali la Tan Business kupitia WhatsApp namba ambayo inaonekana mwisho wa video hii. Naomba usubscribe huduma zangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile nakaribisha maoni yako kuhusu kilichoongelewa kwenye video hii. Asante kwa kunisikiliza.